Kwa sababu mi naamini Yanga alama moja tu akiipata katika huu mchezo, ule mchezo wa mwisho anafuzu. Kitu kikubwa alichotakiwa kufanya ni kumfunga 3-0 hapa MC Alger, asipate goli hapa, yeye aende kwa faida ya kuwa na mabao mengi ya nyumbani, kwa sababu CAF Champions League hawaangalii magoli mengi umefunga au umemfunga, wanaangalia tulipokutana mimi na wewe, nani alimuonea mwenzie. Kwa mimi bado naipa nafasi Yanga ya kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Naamini kabisa Yanga wameshagundua makosa yao yako wapi, na ile alama 4 za TP Mazembe ilikuwa ni turning point kwao. Kitu kikubwa, waende na heshima kubwa kwa Al Hilal. Wajue Al Hilal ina kocha mkubwa. Unajua unapomzungumzia Ibenge na Sead Ramovic ni sawa sana mwalimu na mwanafunzi. Sead Ramovic ndo kwanza anaanza kujifunza kwenye michuano ya kimataifa, lakini ameenda kwenye klabu ambayo ndani ya miaka miwili iliyopita imefanya vizuri Afrika. Utofauti wake yeye, huyu Ibenge yupo kwenye klabu ya Al Hilal ambayo ina uzoefu, lakini ndani ya miaka 4 iliyopita ama 5 haijafanya vizuri Afrika. Kwa sasa hapa tutapata mechi ngumu sana. Ni mbinu za walimu ambazo zitaamua nani aweze kuibuka na ushindi, lakini bado naamini Yanga wakienda kucheza kujitoa kama waliwahi kucheza wakashinda Afrika Kusini. Yanga wamesha Mamelodi ikiwa kwenye ubora wake wanaibania kule kwake, wametoka hapo wakamfunga klabu African kule ugenini. Kwa nini asiwe Al Hilal? Ni kitu ambacho kinawezekana. Yanga ana uwezo wa kupata ushindi katika huu mchezo, hasa nikiangalia performance ya wachezaji wake kwa siku za karibuni imekuwa bora sana. Hata huyo Azizi, zile kelele za kumsema Azizi acheze vizuri zimeshaanza kupungua. Nakumbuka Aziz Ki ndo mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Yaani Aziz Ki akiwa kwenye ubora wake asilimia 75, Yanga lazima ifanye vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye huwa anaamua wakati huu tunataka tukafunge goli, atapiga pass sahihi ya hatari, kina Aucho akiwa kwenye ubora wao, inakuwa rahisi sana kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi. Kwa hiyo nampa nafasi Yanga, lakini sio mechi nyepesi. Lakini kwa siku za karibuni Yanga ilikuwa timu bora kabisa kuliko Al Hilal Omdurman.
Haya, Yanga ilikuwa timu bora, lakini wakati huo pia mimi naamini Ibenge atakuwa anataka kumaliza akiwa yuko top pale kwenye group. Haitokuwa.